إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من ذلك. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kuufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ninashahidilia na kuutangazia ulimwengu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal, na ninakubali ya kwamba Muhammadi ni mja wake na mtume wake. Ayuha nnas, ittaqullaha ta'ala wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala harrama adhiyata almuslimin, faqala ta'ala: walladhina yu'dhuna almu'minin walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. وفي هذه الآية الكريمة تحريم أذية المسلمين وفيها الوعيد عليها، فقد عظم الله سبحانه وتعالى حرمة المسلم وحرم أذيته بالقول والفعل. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tuelewe ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kwa Muislamu kuweza kumuudhi Muislamu mwenziwe, kuweza kumfanyia maudhi, kuweza kumkera na kumchukiza ndugu yako Muislamu. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha kwa Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat, na wale ambao wanaowaudhi, wanaowakera, wanaowachukiza Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike, bighairi maktasabu, pasina kuwa na kosa lolote, faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina, waelewe ya kwamba wamekwisha jibebea jambo kubwa na dhambi iliyokuwa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukaitazama aya hii, ndugu zangu wa Kiislamu, inatuonesha wazi kabisa namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha na ameweka kuwa ni haramu, ni dhambi iliyokuwa kubwa kwa Muislamu kuweza kumfanyia ndugu yake Muislamu maudhi, kumkeresha na kumchukiza. Na kuna ahadi nzito sana aliyoiahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifanya kuwa ni jambo kubwa na dhambi iliyokuwa kubwa sana, na akaharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuudhi Muislamu mwezi wako, kumkeraisha Muislamu mwezi wako, kumchukiza Muislamu mwezi wako. Allah ameharamisha hilo, ima kwa maneno au kwa vitendo. Vyote hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, kama vile mfano, ndugu zangu, kukaa unamtukana na kumwita majina ambayo asiyoyaridhia, au kumwambia maneno ya hovyo hovyo, au kumfanyia vitendo ambavyo ni vya kuweza kumuudhi na kumchukiza. Haya mambo Uislamu uliyaharamisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alilikemea hilo na kwa makemeo yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, eleweni kama wewe Muislamu ni ngao kwa Muislamu mwenzi wako, ni ngao kwa yule ambao utahisi kwamba anakwenda kutaka kumfanyia mabaya Au anataka kumchukiza au anataka kumkeraisha. Wewe ni ngao katika kila muda na katika kila wakati, na kujitahidi kwamba wewe iwe ni sababu ya kuweza kumwokoa na kumponesha ndugu yako, na usiwe wewe sababu ya kuweza kumfanya ndugu yako akadidimie, kisa tu kutafuta cheo, kisa kutafuta pesa, kisa kutafuta nafasi ya heshima. Wako watu ndugu zangu, hajali kuona ndugu yake ataumizwa, hajali ndugu yake ataumia, hajali ndugu yake atakeraishwa. Bora yeye kishajiweka katika kundi fulani ambalo yeye yuko tayari kwenda kuwasotea watu vidole na kuwaumiza watu. Maskini ya Mungu, mwangalie huyo, tumezaliwa naye hasa katika mji huu wa Buyenzi, tumekuwa naye huyo ni Muislamu, lakini baada ya kuwa katika kundi fulani la jina fulani, majina yasiyotajwa yanajulikana, basi yuko tayari ndugu zangu wa Kiislamu kuweza kumuumiza na kumsotea ndugu yake Muislamu. Unadhani hata hiyo pesa utakayoipata kwa hao makafiri ambao wamekupa kazi hiyo ya kuwasotea ndugu zako Waislamu, ya kuwaumiza ndugu zako Waislamu, unadhani mwisho wake ni nini? Bali mwisho wake ndugu yangu itakuwa ni moto na majuto hapa duniani kwanza, na hata akhera utakwenda kuipata hasara. Ndugu yangu Muislamu, elewa na ufahamu ya kwamba hata kama utakavyofanya, kadiri utakavyofanya kumfanyia uadui na kumuudhi ndugu yako Muislamu ambaye unayejua huyu ni Muislamu, ukakubali akafanyiwa uadui au ukachangia katika jambo hilo au wewe ukafanya hilo, elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuacha na hawezi kumwacha Muislamu aendelee kuwa katika maudhi, aendelee kudhalilika. Iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuaibisha na atamuokoa yule ambaye unayekusudia kwenda kumuumiza. Anatueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yule ambaye atakayemfanyia uadui wali wangu, makusudio kwamba yule atakayemfanyia uadui, maudhi Muislamu, basi aelewe ya kwamba faqad adhantuhu bilharbi, aelewe ya kwamba ajue kama ninamtangazia vita. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mpiganaji mzuri sana kwa kumpigania mtu yoyote ambaye ni mtu ambaye anayetaka kudhalilishwa, anayetaka kukeraishwa. Na haya aliahidi kupitia maneno yake mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema kwamba man aada li waliya, yule ambaye atakayemfanyia maudhi, atakayemfanyia uadui kipenzi wangu Muislamu, faqad adhantuhu bilharb, ajue ya kwamba ninamtangazia vita. Sio kafiri peke yake, hata na wewe Muislamu ambaye hutaki kumpa amani ndugu yako Muislamu, hutaki kumpa nafasi ndugu yako Muislamu, unakalia kumfanyia maudhi ya maneno mpaka vitendo, basi elewa ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza vita juu ya yule ambaye atakayemfanyia maudhi ndugu yake Muislamu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, almuslimu akhu almuslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu wala yahqiruhu wala yakhdhuluhu bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu almuslim. Kullu almuslim ala almuslim haramu damuhu wa maluhu wa irduhu. Ndugu zangu wa Kiislamu, anatueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hakika Muislamu kwa ndugu yake Muislamu, la yadhlimuhu, asimdhulumu, usithubutu kumdhulumu ndugu yako Muislamu, wala yuslimuhu, wala usithubutu kwenda kumsotea na kumweka katika mikono ya makafiri, wala yahqiruhu, wala asimdharau, wala yakhdhuluhu, wala asimdhalilishe. Bihasbi mri'in min ash-sharr, yatosha kwa Muislamu, yatosha kwa mtu kuwa ni shari kubwa ndugu yangu Muislamu, an yahqira akhahu almuslim, mtu kumdharau na kumuudhi ndugu yako Muislamu. Kullu almuslimi ala almuslim, kila Muislamu yoyote aelewe na kutambua kwamba haramu damuhu, ni haramu damu, yani Muislamu kumwaga damu ya Muislamu mwenzake. Muislamu ni haramu kudhulumu mali ya Muislamu mwenzake, kadhalika na kuiporomosha heshima ya Muislamu mwenzako. Wal hadithu akhrajahu al-Bukhari. Hakadha harrama Allahu adhiyata almuslimin wa mudayaqatihim fi turuqati.
Wa fi muamalatihim wa ghairi dhalik. Ndugu zangu wa Kiislamu, hivyo ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kulifanya jambo hilo kuwa ni haramu la kuweza kumuudhi ndugu yako Muislamu na kuweza kumpa kero mpaka anahisi hata maeneo anayoishi anayaona kuwa manake maeneo ni madogo katika barabara zao na hata nyumba mnazoishi ndani yake, na katika miamalati, yani uwiano baina yenu, kupeana, kuazimana na kuuziana baina yenu, na pamoja na kinyume na hayo. Faqad raghaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi imatati al-adha 'an at-tariq. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijitahidi kuhimiza kuonekana udugu na kutomuudhi ndugu yako Muislamu. Mtume akahimiza hata jambo la kutoa kitu chochote ambacho unachohisi hichi ndugu yangu Muislamu akipita ni jiwe anaweza akakwaa, ni kikaya kinaweza kikamkata, ni mti unaweza ukamwingia jichoni. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihusia vitu kama vile hivyo, hata ukihisi kuviona barabarani, ili visiweze kuwaudhi ndugu zako Waislamu, vitoe. Hata sasa wewe kumuudhi Muislamu mwenzi wako kwa mkono wako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhusia na anatuonyesha ya kwamba hata unapoliona jiwe barabarani ukahisi huenda gari inaweza ikapita, pine ikalifyatua lile jiwe, kwa mtu aliyokuwa pembeni anaweza akaumia, au ni mti ulioota barabarani mtu anaweza akapita ukamwingia kwenye jicho, au ni kikaya unachohisi kwamba anaweza akakanyaga Muislamu mwenzangu akaumia. Mtume alihusia hivi vitu kama hivi viweze kuondolewa, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, al-iman bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba, fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq, ay izalatu kulli ma yu'dhi al-marrina min hajarin au shaukin au zujajin. Ndugu zangu wa Kiislamu, alitueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema ya kwamba imani ina mafungo 70 au akasema ina mafungo 60. Akasema fa afdaluha, yani iliyokuwa bora na zaidi ni kutamka neno la ilaha illa Allah. Al-iman ina mafungo, ina vifungo 70 au 60 kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema yani bora na kubwa na namba moja ni kule kusema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Rabbul Izzati wal Jalal. Akasema wa adnaha, na ya chini kabisa, imatatul adha ani tariq, ni maana ni kutoa kitu chochote ambacho unachohisi ni maudhi kwa ndugu atakaopita barabarani, hata kikiwa ni kinyesi ulichokiona barabarani, bila shaka kila atakayepita atakiona na atachukizwa na hilo, basi kitoe ili upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariqi kanat tu'dhi al-muslimin. Al-hadith rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Ndugu zangu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema nilimuona mtu anaringaringa, anapita huku na kule peponi, anafurahi. Alafu nikauliza, nini huyu, mbona ametangulia huku? Akasema huyu mtu alichokifanya hauwezi ukakubali. Ni siku moja alikuwa anapita barabarani akauona mti ulioota, basi ile bimaana lile tawi lake likachomozea sehemu ambayo watu wanapita, kiasi ambacho lile tawi lilikuwa linawaudhi watu. Basi yule jamaa ile alipoliona alifika anachukua lile tawi akalikata. Hii ndiyo sababu ambayo imemfanya kuingia peponi hapo unapomuona. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo unamkutana Muislamu yuko tayari kuona kitu ambacho anajua wallahi kitamuudhi. Unaona kabisa hichi ni kichupa kitamkata, mimi nimebahatikiwa kukiona, mwenzangu huenda hata kiona, anakipita pembeni kisha anakwenda, maskini ya Mungu. Sasa kwa nini kuinama tu kwenda kukitoa, na ukisikia thawabu zake ambazo ni kubwa na ni nyingi, mtu yuko tayari kupita, atajijua yule ambaye atakikanyaga, maadama mimi nimeshapona hakuna tatizo. Tufanye hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, tupate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man marra bi shay'in min masajidina, man marra bi shay'in min masajidina au aswaqina wa ma hu nabilun ay naw' min as-silah falyumsik au liyaqbid ala nisaliha bikaffihi. Mtume anasema Ile tu kukataa mtu asimuudhi Muislamu mwenzake. Itakapotokea mtu anasema atakayepita misikitini kwetu au masokoni kwetu kisha akawa amebeba silaha, na silaha inayokusudia ni zile bila ni visu, ni panga, ni jambia zile, akasema ajitahidi kwamba achukue mkono wake aishike sehemu zile za mbele ili isije ikafikia kuweza kumuudhi Muislamu katika Waislamu. Ndugu zangu wa Kiislamu, ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, inna turuqat haqqun mashru'un lilmaratin wa yanbaghi ifsahuha wa izalatu al-adha anha, lakin ma'a al-asaf ash-shadid nara al-aks min dhalika, faqad sarat turuqat al-muslimin mujtama'atun lilqadhurat والنجاسات المؤذية، الكل يلقي ما عنده من إزالة وقمامة، بل إن بعض الناس إذا مات عنده دابة فأفضل مكان يلقي فيه جفتها هو الطريق المسلمين. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allahu Akbar. Hakika eleweni hizi barabara mnazoziona, hizi barabara ya kupanda ya kuteremka ni haki yetu sisi wote, ni haki yetu sisi wote. Asithubutu hata mmoja kuibana barabara. Unajitahidi kuibia ibia mpaka unajongea kwenye barabara, unaibana barabara. Usifanye hicho kitu, ni haki yetu sisi wote. Jitahidi kuipanua barabara, usiwaudhi watu. Au unakutana mtu anachukua biashara anaijongeza mpaka katikati ya barabara, unawaudhi watu. Au unakutana mtu anachukua kabisa mbabula anakwenda kupikia barabarani, unawaudhi watu. Acha hayo mambo, hizi barabara ni haki zetu, tuache kuwaudhi watu, tuelewe kwamba au unakutana miongoni mwa maudhi ambayo watu wanayafanya, ndugu zangu wa Kiislamu, zimekuwa barabara hizi ndio sehemu za kutupia mauchafu. Mtu anatoka na uchafu wake uani, anafika na vitupa barabarani. Hii ni haramu Waislamu, haya ni makosa. Au mtu ameua lupanya lupaka nyumbani kwake, kiumbwa kimekufa, anakichukua kile kimbwa kipaka kipanya, anakwenda kukitupia barabarani. Haya ni maudhi unawafanyia watu, unapata dhambi Muislamu. Huna ibada unayokwenda kuifanya kwa kuwaudhi watu katika hali kama vile hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazipendelei. Maudhi mengine ambayo yanafanyika na hasa katika miji ambayo labda kidogo inataka kuja na maendeleo, barabara za watu, mtu analeta ribeni lake la mawe, ribeni la mchanga, anamwaga hapo, anawaziwilia watu, watu wanapita kwa shida, kisa yeye ni rafiki wa chef de zone, ni rafiki wa colonel, ni rafiki wa nani. Unawaudhi watu kwa kujivunia vyeo vya wengine. Haya mambo ndugu zangu wa Kiislamu, acheni tabia za kuwaudhi watu kwa sababu ya kujivunia vyeo vya wengine. Barabara ni haki zetu sisi wote. Jitahidi wakusanye ndugu zako unaoishi nao. Bwana, mimi nataka kujenga, mnisamehe ndugu zangu, mnisaidie kwa muda kadhaa, nimwage hivi viudongo vyangu, nimwage hivi mawe vyangu, matafari yangu kwa muda kadhaa. Lakini mtu kimya anakuja tu anamwaga, vingine vinafika mpaka mbele ya mlango wa mwenzake, vingine shida na tabu. Hii ndugu zangu wa Kiislamu ni sheria ambayo Uislamu kabisa haukuweza kuikubali, mtu kujifanya kama vile barabara ni ya kwake au barabara baada ya kuwa anajivunia kwamba yeye anazungumza na mwingine. Maudhi mengine yanafanyika ndugu zangu, mvua inapiga, Muislamu unathubutu kuchukua viuchafu vya mwezi mzima kwa kuwa mvua imepiga usiku taratibu, unakwenda kuvimwaga kwenye msingi, viuchafu vinakwenda kuudhi nyumba za wenzako, vinakwenda kuleta harufu mbaya nyumba za wenzako. Acheni tabia hii. Leo Muislamu unapanga katika hizi nyumba zetu ambazo zinaishi hemo familia 20 mpaka 30. Muislamu mwenzako maskini ya Mungu, yeye ana katelevizio kake alijiuzia kapata hivi. Mashaallah, wewe una televizio kama vile ukuta, bafle zina urefu kama wa mtu, basi unataka wataniona mauyu upango, unadunda mdundo. We vipi ndugu yangu? Unawatesa ndugu zako, unaweka sauti kubwa katika yani wenzako haujua kuwa wanasoma, wengine wanaswali, wengine labda wanapumzika. Hivi unafikiri kwamba huyo mdundo wako ni sisi wote tunauhitaji? Acha kuwaudhi ndugu zako katika hali kama vile hizi. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni jambo ambalo Uislamu haupendi kabisa. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ومن لبى دعوته إلى يوم البعث والنشور. إخوة الإيمان، اسمحوا لي أن أخبركم خشية الصحابة من الوقوع في إيذاء المؤمنين. Ndugu zangu wa Kiislamu, nikuelezeni, nipeni msamaha, nikutakeni radhi, nikuelezeni namna gani masahaba walikuwa wanaokopa kumuudhi ndugu yake Muislamu. Kana sahabatu ridwanullahi alaihim yakhshawna ashadda alkhashya min idha'i almu'minina bighairi haqqin. Ndugu zangu, masahaba walikuwa wanajitahidi sana kabisa, yani wanajiweka mbali na kufanya jambo ambalo linaweza likamuudhi mwenzake. Faha huwa Siddiq radhiyallahu anhu, huyu ni Abu Bakr as-Siddiq, radhi Mwenyezi Mungu juu yake. Yasma'u Sulaimana wa Suhaiban wa Bilalan wa hum min fuqara'i almuslimin. Siku moja alikuwa anapita akamsikiliza Suleiman pamoja na Suhaib na Bilal, katika kupita anawasikia wako wanazungumza, wanamsema Sufyan, na Sufyan alikuwa bado hajaslimu. Wanasema nini? Wallahi ma akhadhat suyufa Allahi min unuqi aduwi llahi subhanahu wa ta'ala. Walilisema jambo ambalo wanasema wallahi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala bila shaka hajapata kushika na kuchukua na kuadhibu watu ambao waliochukua saifu zao, bimaana panga zao, kwa kuwaudhi Waislamu. Sasa lile neno Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, wa kana Abu Bakr, alikuwa Abu Bakr alikuwa anamuhurumia sana Abu Sufyan, na alikuwa anataraji kwake aweze kupata kuingia katika Uislamu, na alikuwa anatamani Abu Sufyan aweze kuingia katika Uislamu. Faqala lahum, akafika anawageukia wale wenzake, alikuwa ni Bilalu pamoja na Suhaib pamoja na Bilal na alikuwa ni watu watatu walikuwa wanamuongelea huyu Abu Sufyan ambaye ni Suleiman na Suhaib pamoja na Bilal. Akawaelekea akawaambia, atakuluna hadha li Sheikh Quraish, mnathubutu kusema hili kwa mtu ambaye mnamjua ana nafasi kubwa katika Makuraishi? Anawaeleza wale. Fa ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akamwijia Mtume Muhammad sallama, fa akhbarahu bima qala lahum, akamuelezea yale ambayo nilikutana Suhaibu na Bilali na Suleiman wako wanamsema Abu Sufyan, mimi nikawaambia hivi, ya Rasulullah, hivi ninaweza kuwa nimewaudhi mimi Abu Bakri? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Abu Bakri, ewe Abu Bakri, la'allaka aghdabtahum, inawezekana kuwa utakuwa uliwaudhi ndugu zako. La in kunta aghdabtahum laqad aghdabta rabbak, na kama utakuwa uliwaudhi basi jua kama utakuwa umemuudhi Mola wako. Fa atahum Abu Bakri, Abu Bakri akarejea haraka iwezekanavyo kwa wale ndugu zake, kutokana na lile alilowambia, kuwakemea tu kwa nini wanamsema Abu Sufyan. Akawaambia, ndugu zangu, hivi naweza kuwa nilikuudhini? Na kama nitakuwa nimekuudhini, wallahi nakuombeni msamaha. Wakamwambia, hapana, haujatuudhi, pia tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukusamehe. Ndugu zangu wa Kiislamu, hili ndio generation ya watu ambao lilipita Waislamu, na sijui kama litarejea, sijui kama litarejea. Leo Muislamu kumuudhi ndugu yake kwa maneno mpaka kwa vitendo ni vitu vya kawaida. Yani hautochagua mtu, kila mtu. Hivyo ndivyo tulivyo ndugu zangu wa Kiislamu. Tujitenge na tabia hii, ni tabia ambayo ilikemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eleweni ya kwamba ndugu zangu wa Kiislamu, fattaqullaha ya ibadallah, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni ndugu, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni ndugu, kama amarakumullah, kama vile alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile alivyokuamrisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Farau hadhihi al-ukhuwa, chungeni, chungeni huyu ndugu, ndugu zangu wa Kiislamu, na haki zake, na mchunge farau laha, na mchunge heshima za ndugu zenu wa Kiislamu. Ndugu zangu, anatueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari as-sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa 'ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilu as-salihat minhum maghfiratan wa ajran 'azim. Allah anazungumza akisema kwamba gisi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Na wale waliokuwa pamoja na mtume ambao ni masahaba, ashiddau ala alkuffar, yani ni wakakamavu kwa makafiri, ni wakakamavu kwa makafiri. Ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana baina yao. Tarahum rukaan sujadan, utawaona katika kurukuu kwao na kusujudu kwao. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na radhi zake. Maskini ya Mungu, unamaliza kusali na ndugu yako unakwenda kumchomea, unamaliza kusali na ndugu yako unakwenda kumsema vibaya, unamaliza kusali na ndugu yako, yani haupendi kabisa kumwona haiko katika hali nzuri. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoe katika chuki hizi za kuweza kukaa tunawaudhi ndugu zetu wa Kiislamu, na atujalie kuwa ni wenye kuhurumiana baina yetu sisi kwa sisi. Allahumma ألا وصلوا على الهادي البشير أكرم رسول وأوضح نذير، فقد أمركم بذلك اللطيف الخبير بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا المصطفى محمد بن عبد الله، وارض اللهم عن خلفائه الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن ستة الباقين والشرين بالجنة، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا، وعلما نافعا، ولسانا ذاكرا، وقلبا خاشعا، وبطنا صابرا، وبدنا على البلاء صابرا، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.